Tuje kwenye ulimwengu mwingine. Ulimwengu mwingine ule umbali kukaa au kuishi mume na mke mbali mbali, hii inakithirisha zinaa. Na hapa au tuko kwenye mtego, na nakwambia hizi ni system, serikali ndio zimepanga. Hawa vijana wakenda wakifikia hapa, itabidi akae mbali na mkewe. Akikaa mbali na mkewe, huku temptation tutazipandisha. Temptation zikipanda, zinaa itainuka yenyewe automatically. Saidina Umar radhiallahu anhu alipokuwa yeye ni amiri almu'minin, Waislamu population ilikuwa inapanda na miji inataka kufutahiwa. Bas Saidina Umar radhiallahu anhu akawa kukicha yuwatangaza jihad, watu Waislamu mabarobaro wajitokeze waende jihadi. Baada ya miezi michache kukaja mashtaka. Mashtaka imekuja kikundi cha wanawake. Kikundi cha wanawake kimekwenda kwa Saidina Umar, kina mama wamwambia, ya Amiri almu'minin, tumekuja kwako na mashtaka. Kama mashtaka gani? Kina mama hawa, ikiwa kuna union, hizi ndio union ndo tutatakiwa tuzifungishe au tuziunde. Saidina Umar radhiallahu anhu, kina mama walipomkabili wakamwambia, ya Amiri almu'minin, shida iliyoko hapa ni hawa wanawake wetu majumbani, mabinti zetu majumbani wana nini? Wakamwambia wanalilia waume zao, walilia waume zao. Saidina Umar akamwambia, kwa nini walilia waume zao? Akasema wanakwenda jihadi mwaka mzima, mwanamume hajarudi, wanawake walia, wataka waume zao bwana. Saidina Umar radhiallahu anhu akainamisha kichwa chini kwa kuona haya, kisha akaenda kwa msichana, kwa dota wake Sayyidatuna Hafsa radhiallahu anha. Saidina Umar akaenda akamuuliza suala moja tena. Saidina Umar amwambia binti yake, amwambia hili suala ni kuokoa umma, ndio nakuuliza wewe, mwanamke aweza kusubiri kwa muda gani kumgoja mumewe? Jamaa, twazungumzia maisha yalikuweko black and white wakati wa Mtume Muhammad, sizungumzi sasa mimi. Kisha wewe sasa convert, uiweke sawa, uangalie haya maisha ya Saidina Umar na haya yetu. Saidina Umar amuuliza binti yake, amwambia, mwanamke aweza kusubiri kwa muda gani? Sayyidatuna Hafsa akainamisha kichwa chini, Ummul Mu'minin, akamwambia hii ni umma, sema. Sayyidatuna Hafsa akasema 6 months. Sikiza maneno. Sayyidatuna Hafsa akasema miezi 6 mwanamke aweza kumsubiri mumewe. Baada ya miezi 6 mwanamke hawezi tena, huko ikitokea ni zina kuruka. Haya, tuitukue ile picture tuigeuze, tuje kwenye colored, HD au 3D maisha yetu sasa. Ikiwa wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu ni miezi 6, je, maisha yetu? Nakuuliza wewe, kila mtu analojibu. Maisha yetu ya sasa ni siku ngapi? Maana useme miezi, ni siku tu. Leo kibarobaro yuko Qatar, barobaro yuko London, barobaro yuko Dubai, barobaro yuko Saudi Arabia, antuma barua na message atakatafutiwe msichana mzuri. Haya, wazazi wakaingia mbioni, wakatafuta msichana, msichana bikra akaletwa, huyu ndiye. Waja lini? Vacation Disemba tarehe 5. Waje harusi. Haya, kijana ameland kutoka nchi za nje, ameland tarehe 5 Disemba. Tarehe 5 Disemba asema, mama, huku kazi nyingi sana, Kwa hivyo nina siku 5 tu, yani aingie leo tarehe 5, tarehe 6 aoe. Haya, tushamfanyia, ndege nchelewa, delay wenyewe wasema ni kasi magharibi. Ye ndege alikuwa ingia asubuhi, ameingia saa 11. Kia mbio mbio, haya mpelekeni msikitini, barobaro mpelekwa msikitini, ameozeshwa mbio mbio usiku, haya dukhuli, ameingia ndani, tendo la ndoa nilifanya. Siku ya pili asema mpigiwa simu, yarudi zake Qatar au Dubai au enda zake London. Siku ya pili basi siku mbili nitasema namuonea, mwezi asema yuenda zake. Haya, mwezi enda zake, kisha msichana umwatia nani? Namuuliza wewe, tuwaulizana sisi, yule msichana mwatia nani yule? Si nchambo hicho cha mtaa. Haya, lazima tuambiane, ikiwa tutabadilika ahlan wa sahlan, hatubadiliki, lakini utalijua inside your mind makosa tunayoyafanya ni haya. Leo zina inaoenea, angalia majority of women wetu sisi tukizungumzia Waislamu, waume zao wako mbali. Wewe fikiria, miaka 2 uko mbali na mke wako, miaka 2 uko mbali na mke wako ulomuoa msichana akakaa mwezi mmoja, ndio mkwenda zako. Kibiologically na hata kiakili ya kawaida hii, wallahi ni jambo haliingia akilini kabisa. Lakini yale maisha yansukumwa mpaka ule kijana aona yuko kwenye sawa. Na hapa kuna vipimo vili, kuna wengine ni kweli kazi imemzuia, kuna wengine ni afriti. Hawa wanaume vijana wetu, ana mwanamke kule kule Katari, ana mwanamke kule kule Dubai, ana mwanamke kule kule Saudia. Sasa huku ataka tu ile formation tu, hana kuja kuoa huyo, yarudi kwa hawara wake. Sasa suala katika episode zetu za zinaa, nakwambia zinaa ni deni. Yeye yule kijana yuko kule yuwazini na huyu waziniwa, ujue baba, hiyo sikie hilo lijue. Wewe wazini mwanamume uko uliko na mke waziniwa. Wajua mke wangu bwana memwata kule Malindi, Mombasa, Nairobi, wajua babake na dini tu, hakuna dini. Wewe ukizini na huku kutaziniwa, lakini ujue kisheria mwanamke miezi 6 hawezi kuvumilia litokealo, ahlan wa sahlan, utajipanga mwenyewe. Sasa ikiwa una akili timamu, wewe utajipanga. Mimi bwana, mke wangu nataka kukuoa kisha nende Saudia. Yule mwanamke lazima ajitetee. Wanawake wetu jitetea kwenye pesa tu, lazima ajitetee. Mwanamke wetu hata hana story. Wewe ikiwa uko Qatar, uko Dubai, wewe tuma pesa tu, kuna neno inshallah. Zile pesa apewa mume mwingine baba, usidanganywe. Wewe unaituma pesa ulioko London, ulioko Dubai, ulioko Qatar, ulioko Saudia. Zile pesa ukizituma huku, kuna wanaume wazila. Huyu mwanamke pesa mkweli umempa, kisha yale mwili wake ampe nani? Hubiri sasa, mwangalie mwanamume. Mwanamume ambaye sina gari ya kukodisha, mwanamke ambaye nitalipa mimi. Shida iko wapi? Pesa ninazo, mume watuma. Na yeye mume akutuma, basi mwanamke ufura siku 10 nzima, mwana akasirika tu, ni pesa zijatumwa. Mwanamke apigania haki yake ya kuzuia zinaa. Mwanamke ataka pesa tu, shakupata pesa basi. Na wanaume wetu hataki kero, vijana wetu hataki kero. Nimemtumia 10,000. Nimemtumia 10,000 ndio nini? Hizo 10 umezituma, na yule mwanamke atalala na nani? Sawa, ashakula ashashiba, akila akishiba feelings zimpanda, umwambia nini? Basi inshallah, wajua baada ya mwaka nitakuja. Miezi 6 wewe uliza mwaka. Kwanza tuelewane jamaa. Tena kipimo cha Saidina Omar hiki, lazima wale ndugu zetu wanaofanya kazi abroad lazima warudi nyuma, waelewe hili, wajue namna gani watamlea yule mtoto. Na wewe ukiona maisha yako namna hii, basi tafuta mwanamke umwambie mapema, mimi maisha yangu ya Kisuudia, ya Kidubai, ya mbali, waweza kunivumilia? Kuna wanawake wengine waweza kuvumilia, wako na kadini mpaka sasa waweza. Wengine atakwambia bwana siwezi. Na mwanamke ni haki yake hii.
Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake apigania haki zao, si kupewa pesa jamaa, apigania haki zao kuzuia zinaa isiendelee. Ambaye Rasulullah, mmekuja kumshtakia mume wangu. Akamwambia nani? Akamwambia mume wangu ile ala yake ni kama pindo la kikoi. Yani huyu mwanamume hana feelings, yule simba hasimami. Mwanamke amshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni haki yake. Mwanamke ati aona haya, waona haya mume wangu kama kamili, waona haya, mwambie ndoo, huwezi mume wangu, huwezi, basi niate, kwa sababu nashindwa kuvujizuia. Lakini mwanamke usizini. Ikiwa umeamua kumsubiri mumeo, msubiri mumeo. Ikiwa waona huwezi, basi mpige simu, mume wangu mimi siwezi, nimeshindwa kuvumilia, kwa hivyo tusipate dhambi, mimi naona afadhali unifungulie mlango. Basi mambo mazuri tu, hii ni agreement. Lakini wewe mwanamke akwambia bwana, lakini ustadhi nikipata kisha pesa nitapata wapi? Akajua fikiria zile 20,000 za Western Union, au M-Pesa zinazoingia, World Remit zile zinaingia, aona zitakwama zile. Huyu mwanamume barabarani mkweli na kae na mtaani lakini ana pesa. Basi aona afadhali ile huku na huku, lakini ndio yuangamia yule mwanamke. Na wewe mwanamume ndio unaisababisha. Sasa mwanamume lazima tujipange, na hii ni mpangilio ya kiwazazi. Mzazi akwambia, afadhali uende mwanangu, tuatie msichana akae hapa. Kufanya nini? Tutalipa nini renti? Mzazi akwambia, kijana fikiria kweli, afadhali mimi niende, lakini ansahau ile jihadi ya kujenga familia na ule watoto. Leo hawa watoto hawasikii baba zao wapi? Baba yuko Dubai, amuona mtoto wake pengine miaka miwili mtoto anzaliwa hajamuona. Haya si maisha ya Kiislamu jamaa. Tutafuteni riski, kisha pia na huku upande wa pili tuangalieni. Si maana tusiende, twendeni, lakini utapata watu wengine au mabarobaro wengine, hawa ni mahasidi ya roho zao. Kivipi? Jamaa akiangalia ile salari yake ya ruhusu kumleta mke wake Dubai, salari yake ya ruhusu kumleta mke wake Qatar, salari yake yamruhusu kumleta mkewe ndani ya Saudi Arabia, salari yake yaruhusu kumtukua mwanamkewe ampeleke London ama Holland huko, lakini ataikanyagia. Wallahi Jose, mshahara mdogo, adanganya, ataka yule mwanamke akae pale. Hapa ndio zina yaanza hapa. Wewe ukiwa na ikhlasi kweli, miaka miwili kweli, na una shida kweli, Mungu angalau atasaidia, lakini uwezo unao. Hiki ndicho kitendo kinacholeta zinaa, rate za mtaani kapanda juu. Na wallahi nakwambia haya maneno, kuna wanaume au wazee barazani wamekaa mitaani, kazi yao ni kungojea watu vijana wasafiri wawainde wale wanawake. Hiyo ndio kazi yao tu. Tena angalia ndege anaondoka, ndege fulani ya saa ngapi? Ethiopia Airlines, saa ngapi? Kesho usiku. Miaka mingapi? Miwili. Jombo fresh. Ashaipanga timetable yake, ajua nitamtoa wiki fulani, wiki fulani. Hizi ni salamu, walioko mbali wayajue haya. Usifanye mateso kabisa. Na wewe ikiwa mwanamke wasafiri kikazi maisha, mwambie mume wangu, mume wangu mimi nitajizuia kule, lakini wewe usizini, oa mwingine. Huwezi kuningojea mimi miaka miwili, ghairu maakul, haingii akilini miaka miwili hati mwanamke amngojea mumewe. Hiyo urongo tu. Ikiwa utajitia imani, jitia imani tu, wewe uko mbali, lakini hii ndio reality. Na narudia tena, wanawake wema wako, si kwamba hakuna. Wako wanawake wema, wako wanaovumilia hata mwaka miwili, mwaka mitano aweza kuvumilia. Lakini turudi kwenye ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ya ma'shara shabab, enyi mabarobaro, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilfarj. Wajua kuna muono fulani.